Anapaswa kufahamu jinsi matiti yake yanaonekana na kuhisi. Usiwe kwamba titi ni lako na unalionea aibu, unalionea haya. Jamani, hakikisha kwamba kila asubuhi ama kila siku, yani iwe ni desturi yako, unajua kwamba titi lako lina uzani gani, likoje, shape yake, ni kwa ajili ya afya yako wewe mwenyewe. Pia inapendekezwa kuwa wanawake zaidi ya umri wa miaka 40 wawe na mtihani wa mammogram. Mamografia ni mbinu rahisi ya radiografia ya kugundua makosa katika tishu za matiti. Wewe ukiwa una miaka 40, hakikisha kwamba unatembelea hospitali kila wakati, fanyiwe biopsy pale, fanyiwe mammogram pale, ikiwa ni baadhi tu ya vipimo ambavyo vinafanywa ili kuweza kugundua tishu pale zipoje na ikiwa kuna uwezekano wa kupata ugonjwa wa saratani ya matiti. Mboga, kula mboga ya kijani na matunda katika lishe inaweza kukusaidia kudumisha uzito wa afya. Kwa mama wachanga ni vyema kunyonyesha mtoto wao angalau kwa mwaka mmoja. Pia usivute sigara au kunywa pombe kupita kiasi. Na nadhani kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, itakuwa nimeyazungumza yote kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya matiti. Nimekujuza dalili, nimekujuza ni jambo gani unaweza ukafanya na baadhi ya zile mbinu ambazo zitakuepusha wewe kupatana au kugundua mapema iwapo utakuwa na ugonjwa huu. Nimekuambia hakikisha unajua titi lako likoje, ikiwa wewe ni mwanamke, ikiwa wewe ni mwanamume, kwa sababu tumesema kwamba ugonjwa wa saratani ya matiti unaweza ukampata mwanamke pamoja na mwanamume. Tafadhali leta asubi kasumba ya kwamba ugonjwa wa saratani ya matiti unawapata watoto wa kike peke yake ama mwanamke, tuiondoe sana katika fikra zetu, kwa sababu wanasayansia, wataalamu wa masuala haya ya kiafya wamegundua na kubaini kwamba saratani ya matiti inaweza ikampata mtoto wa kike pamoja na mtoto wa kiume. Kwa hiyo tiba unayo wewe mwenyewe, hakikisha unajua saizi ya titi lako, uzito wake, hakikisha pia ile chuchu pia nayo unaichunguza, maana tumeambiwa na kuarifiwa kwamba ule uvimbe unakuwaga muda mwingi unazunguka ile chuchu ama kile kitu tunaita nipple kwa lugha ya Kimombo. Na kufikia sasa dakika zimekatika ni 44 saa 6 za mchana, majira ikiwa ni Afrika ya Mashariki. Imekuwa ni awamu ya Jua ya Afya Yako, ukiwa na mie ni Terminaine aka The Black Shauta.